Kwenye sehemu hii ya jarida ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia masuala ya bunge la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya mazingira ambalo wenyewe wanalifahamu kama United Nations Environmental Assembly, ambalo ni kongamano la sita hili linaandaliwa hapa jijini Nairobi katika makao ya UNEP pale Gigiri. Leo hii ndio mwanzo rasmi ni kwamba wanasayansi, watafiti, vijana, mashirika ya kijamii, serikali zitakuwa zinakongamana pale kujadili sera mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mabadiliko tabia nchi, vipi tutakavyotuliza uchafuzi ambao unafanywa kutokana na masuala mbalimbali, plastiki, hewa ukaa, yote hayo yanajadiliwa katika bunge hili la mazingira. Lakini kikuu ni kipi katika bunge hili la sita? Ninao studioni wataalam na washauri wa masuala ya mazingira. Usiwaone vijana, lakini ufasaha wao wa masuala ya mazingira ni mpana mno na ambao utatusaidia kuweza kuyadadavua masuala haya adhuhuri hii. Ninaye Nyongesa Michael Haduyu ambaye ni mtaalam wa masuala ya hewa ukaa na vile vile mabadiliko tabia nchi. Pia vile vile ninaye studioni Kelly Robert Banda ambaye ni mshauri wa masuala ya mabadiliko tabia nchi na sera zinazohusiana na mabadiliko tabia nchi na vile vile hewa ya ukaa, hususan upanzi wa miti ya mikoko. Karibuni sana studioni.
Asante.
Nianze nawe Kelly. UNEA 6 kama wenyewe wanavyosema, kumaanisha kwamba kumekuwepo na makongamano takriban matano ya nyuma. Hili kongamano la sita linakuja na umuhimu gani kwa ulimwengu?
Asante mwanzo kwa kunipa fursa hii
Karibu.
kuwa hapa kwa jadili forum inayoendelea kwa sasa ya UNEA 6. Kusema kweli, UNEA 6 hii tunaangalia mambo mawili sana sana. Tunataka tuangalie mambo ya pollution, uharibifu wa hewa. Alafu tunataka tuangalie mambo ya plastiki, kwa vile plastiki imekuwa janga. Plastiki imefanya mazingira ni machafu zaidi, na bado hakuna ambao wanataka kuchukua jukumu la kuwa sisi ama tutawacha mambo ya kutoa vifaa vya plastiki. Bado watu wanatoa tu. Sasa haya mambo mawili yatakuwa ya muhimu sana kama yataangaziwa katika hii UNEA 6. Ndio.
Naam. UNEA 6 ni nini? Unajua inaweza kuwa tunaiangalia, tutaangazia masuala ya biodiversity, tutaangazia masuala ya uharibifu na vile vile upotezaji wa vitu vingi na pia masuala ya mabadiliko tabia nchi. UNEA yenyewe inasimamia nini? Ni bunge la nini? Wengi wamezoea bunge la sheria. Haduyu.
Bunge la mazingira kwa jibu la kifupi, lakini ningependa kwanza kusema, naomba nikupe historia kidogo ndo kwa maana uweze kuelewa na yule ambaye anatazama aweze kuelewa.
Bila shaka. Mtazamaji ndio.
Yes. UNEA inatokana na kuna ile decision ambayo tunaelewa mwaka 1992, 1992, 1992, 1992, ambapo kulikuwa na mkutano wa Rio na kulikuwa na conventions tatu ambazo ziliweza kuafikiwa. Convention ya biodiversity, convention ya tabia nchi, that is climate change, na convention ya combating desertification. Na katika hizi convention unapata kwamba convention ambayo imepewa kipaumbele sana ni convention ya climate change, ile ambayo mwaka uliopita tumekuwa kwa kikao cha 28 kule Dubai. But unapata hizi conventions zingine ya biodiversity na mambo ya ukame, yani drought, kumekuwa na convention ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini hazijapewa kipaumbele sana. Kwa wale watu ambao walikuja wakafanya hii decision ya kuwa na hizi conventions ziwe, walikuwa na afiki kuona kwamba tutakapokuwa tuna deal ama tunajaribu kusuluhisha mambo haya, tuyasuluhishe at the same time, kwa wakati mmoja, si kupatia convention moja muda kuliko convention nyingine, ama kupatia hela ama kipaumbele kuliko convention zingine. So UNEA ilikuja wakati ambapo kulikuwa na gap kubwa ambayo watu waliona kuna convention moja inasonga sana kuliko nyingine, na wakasema we need a parliament or a high decision making body ambayo itaweza kutupatia mwongozo Kwa kitu ambacho akijashikiwa, akijakuwa included katika convention hizi tatu, basi tunaweza tukaendelea tukaviweka ndani. Nikupe mfano mzuri. Katika convention hizi zote ni Convention of Biodiversity, Convention of Desertification and Climate Change. Hakuna mambo ya, kuna convention ambayo ilitanguliwa kitambo mwaka kama sijakosea 84 ama 86.
1984, ndio.
Convention ya mambo ya Aichi Convention, mambo ya biodiversity and pathogens ambazo zinatumika Kenya. Tumepata hela kiasi kwa mambo ya kuna pathogens ambazo zilichukuliwa like Bogoria zikaenda zikatumika, but hiyo si. So unapata kile ambacho kinazungumziwa nje ya hizi convention tatu zinapata nafasi katika hii assembly, sera kuundwa na sheria ambazo zinasaidia kuungana. Kwa UNEA ni bunge kama bunge ambavyo la Kenya tunavyofikiria, ambao ina wanachama 193 ambao wanaketi na kuja pamoja, na wanachama hawa ni nchi tofauti tofauti. Though kuna mashirika ambayo ni NGO, non-government, yasiyo ya serikali na international organization ambao ni observers au si wanachama fully, wanasaidia kuchangia na kuratibu kile ambacho kinazungumziwa. So hao wanachama wanakuja, wanaketi na wanajadili masuala ambayo yanahusika na mazingira.
Ndio.
So kile ambacho ningependa watazamaji waelewe, UNEA ni bunge ambalo linaunda sheria kwa vile ambavyo tunahusiana na mazingira. Tofauti na COP, kwa mfano unaweza niuliza, COP ni mkutano. UNEA ni bunge.
Kwa hivyo kuna baadhi ya mapendekezo yanayotoka COP yanayoletwa kwenye bunge kuidhinishwa na kutekelezwa.
Kwenye bunge. Kabisa. Kwa mfano katika UNEA.
Inatekelezwaje? Mtu atajiuliza inatekelezwaje? Maanake sisi wenyewe wa Kenya tuna sheria zetu ambazo hatujazitekeleza. Kelly.
Kutekelezwa kwa kama vile unavyosema ni kuwa yale yakiletwa pale bungeni, watu wanajadili, nchi zinaleta sera zake ama zinaleta maono kuhusiana na ile sera ambayo imewekwa kwenye meza. Kisha kuna mahali watavote, utasema hii je, iko sawa ikitoka nje kwa watu nchi ziweze kufuata hii policy ama hapana. Sasa zile wale ni kama vile tu Kenya vile tukienda bungeni utapata kuna wale watakubali, kuna wale watakataa, kuna wale bado wanasusia hawajui wako wapi. Sasa zile sera zikiletwa pale, ndio zile sera zikipitishwa sasa zinatolewa kwa nchi, wanaambiwa okay, kama ni mambo ya plastiki haya, hivi ndio tumeamua, hivi ndio itakuwa, hii ndio policy ambayo tutakuwa tukifuatilizia.
No.
Ndio.
No. Wewe unapoangalia katika swala hili umezungumzia plastiki, lakini uchafuzi si wa plastiki peke yake. Kuna uchafuzi mkubwa sana. Hata sasa hivi tukiangalia bado kuna madini ambayo tunavuna na bado haya madini yanaleta uchafuzi. Moja ya ajenda ni phosphorus. Kwa nini phosphorus? Adui.
Phosphorus ni moja ya gesi ambazo zina ama ni madini ambayo yanatumika kwa nisemaje, kwa items nyingi sana, kwa rangi, kwa kuunda vitu vingi. Na unapata watu wanapotafuta madini ya phosphorus yanapopatikana, mbinu ambazo zinatumika kutoa, kumine, si mbinu ambazo ni zinafanyika Afrika. Utapata nchi nyingi ambazo wanapata madini ya phosphorus ni wachimba migodi midogo midogo, wadogo wadogo. Nimeona katika taarifa za ambazo zimepita kuna wachimba migodi wadogo wadogo kule Kilifi ambapo wameathirika. So unapata wanapochimba, wana mbinu ambazo wanatumia zinaharibu mazingira, na ile yenye tunasema small scale mining, artisanal mining, na wanapofanya shughuli zao mazingira hayarudi yalivyokuwa, ama hawawezi, they cannot be held accountable ili warudishe mazingira yalivyokuwa, kuliko kampuni hizi kubwa ambazo zinaweza fanya mining ya phosphorus. So unapata wanachangia katika uharibifu wa mazingira kuliko vile walivyo kuliko mazingira yalivyokuwa yanafanya, ama kampuni kubwa ambazo zinaweza kuja kufanya mambo ya kuchimba madini.
Pengine niongezee tu hapo kwa zile mbinu ambazo wanatumia si halali, kwa vile kuna mbinu ambazo zinafaa kufuatiliziwa wakati wanachimba haya madini. Sasa utapata wengine watatumia zile wanaita rocket bombs na nini na nini ili wapate yale madini ambayo wakiyatumia tayari wanaharibu ardhi, wanaharibu ile rotuba, wanaharibu pale mahali.
Sasa kuparegesha pale mahali pawe parudi vile palipokuwa inakuwa ni vigumu, kwa vile pengine kutakuwa ni shimo ni kubwa nini pale, hakuna vile watalifanya, linaachiwa hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kuu.
Nikiwa katika kaunti ya Kilifi wiki jana, kuna swala lilijitokeza. Kilifi ni moja ya kaunti ambazo zina timbo, zile maeneo ambako wanachimba mawe. Kando na hayo, ukirudi katika maeneo ya Jaribuni huku, unapata pia kuna chimbwa manganizi. Uchimbaji wa haya baadhi ya madini, baada ya uchimbaji unadhani mchakato unafaa kuwa upi haswa?
Mwanzo kuna policy ambayo inafaa kufuatiliziwa wakati wanachimba yale madini. Na kusema kweli makampuni nyingi hayafuatilizii. Kuna ile wametoa rusha pengine mahali wakaambiwa yanaendeleeni tu, hawafuatilizii vile inavyotakikana.
Environmental Assessment Report.
Yes, hawafanyi. Na pia wakishamaliza pia kuna vile wanaambiwa katika one of the policies ya kuwa mnafaa kuregesha pale mahali mpafanye, either mparegeshe vile palivyokuwa, mregeshe ule mchanga vile, ama mpapande miti, lakini wengi hawafanyi. Kama ukiona pengine kwa mfano mzuri naweza sema pale Hala Park, ukienda Mombasa, umeona vile pale mahali Bamburi Cement walikuwa wametoa, kisha wakarudi wakafanya nini? Wakapafunikia vizuri na wakapanda miti, na ikiwa ni mahali pa resource, watu wanaenda pale kuona wanyama na nini, yaani kupunga hewa. Lakini ukiangalia kama kule unavyosema kama Kilifi, utapata wanafanya kisha wanaenda na hakuna mtu anawafuatilizia. Pengine wanajua mkubwa fulani ama wanajua mtu fulani wamepatia hongo mahali fulani. Sasa inakuwa vigumu hata kufuatilizia. Ukienda serikalini kuuliza, watakwambia sisi pengine hatukuhusishwa ama hatujui. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Ndio.
Inatuathiri vipi uchimbaji wa kiholela? Wewe umetoka maeneo ya Kakamega, Busia, ambapo pia kunazo baadhi ya zile shughuli za uchimbaji madini zinaendelea, nyingine kama ulivyosema artisan.
Busia. Unajua wachimba migodi wadogo, unajua serikali haina nguvu. Si ati haina nguvu nyingi, haina nguvu ya kuwafukuza, manake ni kipato chao. Na serikali kwa tunavyojua serikali iko ili kwa ajili ya uendelevu wa mwananchi wake. Na unapata wachimba migodi wadogo huja mahali pale ambapo hizi makampuni tunaweza sema kwa kimombo wanasema doesn't make economic sense, kampuni kubwa kuja kuanza kuchimba migodi. Na
Madhila.
these minerals, madini haya yanapopatikana watu hufurahia, but kuna ile assessment ambayo umesema, and one of the assessment kama environmental impact assessment, economic assessment pia wanaona ili juu kabla kampuni ije ianze kuchimba migodi kuna ile assessment ambayo inafanya na ni hela ambazo zinawekezwa mahali hapo.
Madini ndio
So unapata wanaona tutawekeza hela mingi lakini hatutapata faida baadaye. So wanasema wacha tuache. But madini yapo. So kila ambacho wanafanya wachimba migodi wadogo ambao wanatumia hizi mbinu ambazo hazihitaji hela nyingi ndio wanapokuja. Na vile kakangu Kelly amesema, unapata wanatumia shortcuts, njia fupi ambazo zinawasaidia kupata madini hayo na kuuza kwenye soko, but wasiende hasara kubwa. Na mchimba madini mdogo hana haja na kurudisha mazingira yalivyokuwa, maanake hakuna mtu ambaye atamsurutisha kurudisha mazingira yalivyo, maanake atajitetea aseme mimi ni maskini najaribu kutafuta tu njia ya kujikimu. So na hili ni jambo ambalo limeharibu sana mazingira, si Kenya pekee, hata nchi mingi duniani.
inaloleta suala la biodiversity, viumbe hai. Viumbe hai vinaathirika vipi na masuala kama haya hadui?
Kakangu, hilo ni jambo ambalo hata na sasa hivi najaribu kusoma ili niweze kuelewa. Afrika, changamoto ambayo tunayo kubwa ni hatujielewa biodiversity yetu, how much is it worth to us? Ina faida ipi kwetu? Tunafikiria tu tunapoona miti ni mvua pekee. Mti huo kuna fungi ambayo yanamea kando yake, kuna vitu ambavyo inaweza kuwa na herbal benefits ambazo zinaweza tutibu baadaye, lakini hatujagundua kwa sasa hivi. So ni vyema tuweze kufanya research ili tuweze kujua biodiversity yetu kwanza inatukimu vipi. Na ni kama babu zetu walikuwa wanaelewa vyema kuliko sisi jamii ya sasa hivi. Manake walikuwa wanaishi vizuri na mazingira yao.
Na mazingira ndio.
Na unapata kwamba tumeweka shortcuts. So kitu kama madini ni mambo ya shortcut. Na madini naelewa kwamba yana play a good kama phosphorus ambayo umepeana, anajua ni kirutubisho kikuu kwa mbolea.
Na ni juu tunatumia modern ways of farming, tunataka tuweke mbolea. But babu zetu walikuwa wanazalisha chakula na pia kulinda mazingira yalivyokuwa. So kuna kitu ambacho tunakikosea na ni kuweka tamaa, like short sightedness, ambayo tunasahau the long term. Haya mazingira ndio ambayo tunafaa kuachia watoto wetu. Intergenerational conversation ambayo unaelewa tunafaa kuwa nayo hata. So ningesema hivi, kama kweli Afrika ama dunia ina kimu na inachukulia mazingira yake kuwa ya maana sana, then wanafaa kujua mazingira haya ni how much. Na unapoangalia kwa mfano shamba ekari moja, the true worth is not what tunanunuanga hiyo shamba kulipa. Kuna insects, kuna algae, kuna fungi, kuna miti, kuna mimea ambayo haijagunduliwa faida yake nini, lakini inaweza tufaidi kwa sasa ama baadaye.
Katika kongamano hili moja ya yale makubaliano yanayolenga kupitishwa ni framework ile ya mambo ya biodiversity. Unadhani kipi kinafaa kupewa kipaumbele katika wale wajumbe ambao wanakaa kupitisha baadhi ya hizi sera ambazo mojawapo ni hiyo sheria ya viumbe hai?
Nadhani kitu cha kwanza kinachofaa kupewa kipaumbele ni kuwa the worth, yani the worth ya our biodiversity. Kama vile kakangu amesema, ile worth ya ile biodiversity ni ipi? Ndio sisi wenyewe pia tuweze kuelewa haya, hii ndio inapitishwa kwa sababu ya this is the worth of our biodiversity. Kwa vile ni kiungo muhimu sana, lakini hatukipatii kipaumbele. The focus is not there. Tuna focus mambo mengine, tunaweka katika mambo ya siasa, tunataka kuweka siasa ndani yake na vitu vingi, kwa vile kila nchi ina vile ambapo vinafanya kazi. Utapata wengine hiyo hata pengine uende pengine Uchina ama nchi zingine, utapata hiyo hata si kipaumbele, wana vitu ambavyo wamepatia kipaumbele. Kwa hivyo hii kama nchi zote ambazo zinakuja kwa assembly hii watakaa chini na waangalie kuwa sasa tupitishe mikakati gani ili tuweze ku protect hii biodiversity, ama tuweze kupitisha ili tuweze kuona nchi zote zimefuatilia vile ambavyo tunasema katika assembly hii, itakuwa kitu cha maana sana. Lakini hapo bado kutakuwa na msukumano kwa vile kama vile nilivyosema awali, kila nchi ina vile ambavyo wanafanya kazi, na pengine wengine wanasema hii itatugharimu, sisi hiyo gharama, sisi hatutaki kwenda kwa hiyo gharama, na wengine watasema sisi wacha tuiwekee fedha ili iweze kupitishwa. Sasa inategemea ni nchi ngapi zitakuja pamoja kusema sisi hii tutaipitisha, na wangapi wanasema sisi tutapitisha. Unajua ni kama vile tu kama vile bunge tu hapa zinafanya, wataitwa kando, haya msemaji ya hii hapa sasa, hii hatupitishi.
Kwa hivyo tutarajie kwamba kutakuwa na ushindani, mvutano kama ule uliokuwepo COP28 kule ambapo baadhi ya sera zilikuwa zinaenda hadi usiku wa manane na bado nasikia zimeangushwa na kipengee hiki wamekiondoa. Sheria inaweza pita, lakini kuna vipengee ambavyo vinaonekana bado ni hafifu vimewekwa ndani yake.
Naomba niongezee kwa swali la awali kabla sijajibu hili.
Naam.
Kuna swali ambapo uliuliza kwamba UNEA ipe kipaumbele nini kama hasa kwa Afrika. Na unapata Afrika kuna sera za hewa kaboni ambazo zinatengwa kila mahali. Kila nchi saizi inaona hewa ukaa.
Hewa ukaa
Naomba asante. Na unapata kwa mfano Kenya tushaunda sera, tulikuwa na Climate Change Amendment Act ya 2023 na rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto akaweka sent haraka sana na ikawa sheria yetu. Na pia na Ministry of Environment pia ikaleta Climate Change Amendment, the carbon markets regulations ambazo sasa hivi ziko bado hazijamalizwa, lakini ziko karibu, ziko yes.
hazijamalizwa, ziko kwenye mchakato ndio.
Na unapata nchi zingine pia zinafanya hivyo. Na kitu ambacho tunasahau ni kwamba ndio wana viongozi wetu tayari washaunda sera, manake washaona kuna kitu ambacho wameona ambacho sisi kama wananchi ama watu wa mazingira hatuoni. Ni vyema UNEA ipe kipaumbele mambo ya hewa ukaa ili mwananchi wa kawaida ama community member, mwanajamii aweze kunufaika kwa mambo haya. Na ninaposema mambo ya hewa ukaa, kuna watu wanasema kwamba oh, una support ama unapinga.
Lakini Hadui umetuondoa kwenye swali langu, umerukia swali ambalo sikuwa nimeliuliza. Nimezungumzia swala la biodiversity, swala la ndio, lakini swala la hewa ukaa ni swala ambalo litakuja niko na hilo swali maana litakuja nalo baadaye.
Naja hapo.
Kwanza tuangalie hii sheria ambayo tumezungumzia ya viumbe hai. Ni moja ya sheria ambazo zinalengwa kuidhinishwa katika bunge hili la sita. Umuhimu wake ni upi kuidhinishwa saa hizi Manake pia bado inaleta swala la hasara na madhara, loss and damage.
Ndiposa nilikuwa narudi, nilikuwa nataka niunganishe mambo ya biodiversity na loss and damage. Manake tulipo katika COP28 tulipompata sera ya loss and damage, kila mtu alifikiria kwamba hela sasa zitaanza kumiminika, na tukasahau kwamba tuna capacity kubwa ambayo tunahitajika ku take care of kulinda biodiversity yetu kuliko hata loss and damage.
Ndipo.
Manake mazingira yetu yanapoharibika, hata hizo hela ambazo zilitengwa katika COP28 kwa loss and damage decision hazitoshi bado. Ndo maanake nikasema kwamba Afrika yafaa kwamba kujua mazingira yake ina bei gani ama ughali wake ni nini. Hilo ni swali ambalo tunafaa na ni kitu ambacho tunafaa kujiuliza katika UNEA 6. Manake UNEA 6 ni platform nzuri ambayo inafaa kujibu swali hilo, na sheria ambazo zinafaa kutengwa zinafaa kujibu maswali yao. Manake hatufai kukimbia tu katika kusema hela zinakuja, but hatujui tunapoteza nini. Na ndo manake jambo la hewa ukali likakuja ndani. Tusikimbilie tu jambo na tujui tunapeana nini. Tunapopeana msitu wetu, kwa mfano msitu wa Mau, kwenda
Kusimamiwa na Saudi Arabia.
haimaanishi si miti peke yake, kuna wanyama ambao bado hatuwajui huko wanaketi huko.
Ndio.
So mambo ya UNEA 6 ningependa kuona kwamba ipe kipaumbele mambo ya biodiversity, manake joto linavyoongezeka hatutakimu vile tunazidi kuendelea.
Kuongezea pengine, nadhani Afrika kuna njaa na njaa inatusumbua. Kwa vile ukiangalia kuwa tunaweza kuuza misitu yetu kwa sababu ya hela, inamaanisha tuna njaa.
Ndio.
Na wale wanazidi kuharibu hewa. Na hakuna siku Global North tuseme watakubali kuwa wata reduce emissions zao, itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sisi tutapewa hela, lakini sasa watakuwa wameingia na wamekita hapa Afrika ili waweze wanazidi kuharibu kule kwa wanazidi kuharibu, alafu kisha watakuja huku sasa. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana na hii UNEA 6 kama vile mwenzangu amesema, wanafaa kupa kipaumbele mwanzo. The first agenda inafaa kuwa hiyo, our biodiversity. How do you protect it? And as African nation sasa sisi wale ambao wameingia kule kwenda kuongelea hizi sera, agenda yao kubwa ni mambo ni ya biodiversity, mambo ya hewa kaa. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza linda Afrika, kwa vile tusipoilinda basi hata Afrika yenyewe tunaenda kuipoteza.
Ni Robert Kelly Banda na vile vile tunaye Nyongesa Michael Haduyu ambao ni wataalamu wa masuala ya mazingira, mabadiliko tabia nchi na vile vile masuala yote yanayofungamana na uhifadhi wa mazingira. Lakini Afrika mwezi Agosti mwaka uliopita iliweza kutoa tamko lake. Je, hili tamko lake linaweza kujumuishwa vipi katika kongamano hili la UNEA 6? Ni moja ya kauli ambazo tutataka kuzisikia, maanake Afrika inajivunia kwamba ina hifadhi ya kutosha na rutuba ambayo imejaa pomoni.